Mwenyekiti, thamani hii ya fedha ukiangalia hapa unaweza ukaona tumetumia fedha nyingi kidogo na mradi ulivyo, lakini kwa namna yote ile mradi lazima umalizike kwa sababu unahitaji wananchi waweze kupata huduma. Kwa hiyo niombe sana wenzetu wa halmashauri, mko hapa? Mkurugenzi uko hapa? Najua umetenga bajeti hapa. Basi tuangalie namna tumalize hichi kilichobaki ili tuweze wananchi waendelee kupata huduma. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini pamoja na mambo mengine, unajua fedha hizo wa Tanzania lazima tuziangalie. Lazima tuangalieni sana value for money ya hii kazi ambayo tunaifanya. Sasa saa nyingine unakwenda mengine unaangalia milioni 250 au 500, tumejenga majengo mengi sana. Mwisho wa siku unakuja kukuta kwamba fedha hazikutumika vizuri sana. Sitaki kusema kwamba hapa fedha hazikutumika vizuri. Hapana. Tumeelezwa vizuri, lakini mnapaswa ili jambo mamlaka mziangalie vizuri sana, ili tuone kwamba fedha hizi tunaweza tukasave kufanya vizuri kwenye eneo moja tukaweza kupata kwenye eneo jingine. Hasa ukiangalia hospitali yetu hii ni ya zamani, inahitaji maboresho mengi sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizi milioni 250 tukaanza jengo hili la uangalizi maalum ICU. Lakini ukiangalia hospitali yetu inahitaji maboresho makubwa. Naamini tukimaliza hili basi mama kwa huruma zake ataweza kutupatia fedha nyingine ili tuendelee na marekebisho na maboresho ya hospitali yetu kwenye maeneo mengine. Lakini ni shauri sana, fedha zozote ambazo tunazipata, iwe za makusanyo ya ndani, iwe kutoka kwenye sosi yoyote, fedha hizi lazima tuziangalie vizuri sana. Na ningependa sana mkurugenzi hospitali hii tukamilishe ianze kutumika haraka iwezekanavyo, na hilo eneo ambalo halijamalizwa kujengwa lijengwe ili tuweze kuwapa huduma wananchi wetu, sababu hapa hatuna namna ya kufanya, lazima tumalize. Lakini jitahidini sana mkurugenzi na timu yako na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi kutumia matumizi mazuri ya fedha za serikali, hasa tukiangalia fedha hizi ni kodi za Watanzania wanyonge, tunapaswa tuzitendee haki, maana leo tukizitumia vibaya, kesho yake tunakuja kudai fedha nyingine. Angalia majengo yetu yalivyo, tuna kila sababu ya kuweza kusave tukafanya vizuri. Kwa hiyo shirikianeni ili malizike hili. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti, naomba upite tena hapa kwa utaratibu ambao tuupanga kuangalia.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.